Mambo.
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Acha bwana.
Yeah, thank you so much. Congratulations, hongera sana. We've worked so hard throughout the season. You know, it's been fruitful to each and everyone at the club, the president, the technical team, the players. They've put in an effort and these are the rewards. Thank you so much. Hongera sana wananchi.
Hongera sana wananchi.
So much.
Skudu Manoka Makudu Bea, leo raha zimezidi. Ukisikia neno moja tu kutoka kwa mchezaji basi inakuwa ni amani. Tunamuona kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi akiwa anapungia mkono mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Manungu kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na kuondoka na ushindi wa goli 3-1 na hatimaye rasmi kutawazwa kuwa mabingwa ligi kuu. Jamani, jamani, nini tena, nini tena? Jamani Shwaboy, mbona imekuwa hivyo? Ha, na mimi pia nimemwagiwa champagne na Shwaboy. Shwaboy, njoo basi kidogo tuzungumze. Utaki nini? Wewe Shwaboy. Ha, Shwaboy kafanya kazi yake kamaliza, lakini pia huyu ni Abu Twalibu MSHERY.
Mashallah. Ah, jamani.
Ha, jamani, asante.
Asante.
Umefurahi mechi yenu ya kutawazwa ubingwa 2023 2024, lakini pia umepata nafasi ya kudaka, na hii ni baada ya kipa namba 1 kupata majeraha.
Sana.
Unajisikiaje?
Ya, najisikia poa sababu ni kama bahati, mara tatu mfululizo nachukua ubingwa, sio kitu rahisi.
MSHERY, sasa mbona unatukimbia? Njoo, hatujamaliza mazungumzo. Njoo kidogo tuzungumze. Sawa, nitazungumza naye, lakini raha zimezidi. MSHERY hatujamaliza. Sawa, nitaongea naye. Kapteni kafanya kazi kubwa sana, lakini nilikuwa kwako wewe, ni furaha kiasi gani mechi ya kutawazwa kuwa mabingwa mara tatu mfululizo, lakini umepata nafasi ya kudaka? Bana, Engineer Hersi Said, hongera sana.
MSHERY, mimi nimewaambia jana, Jobu Kibwana, MSHERY, Kibabage, hii timu yenu. Mambo yenu wakasema sijui hapa, sijui nini, nyumbani.
Waachie.
Nyumbani mshahama hapa.
Sasa shida iko moja. Utapata wapi tena vipaji kama hivi? Ndio timu inateketea, ishaenda tena hii. Itakuwaje?
Kuna mechi nyingine tatu, washinde tatu, sio Yanga.
Hali ishakuwa tete.
Sisi tunataka ubingwa kweli tena kuna mambo mengine.
Hali ishakuwa tete. Ilibidi leo kidogo ile.
Pole pole ndugu yangu, najua unashangilia huko na maumivu.
Engineer Hersi, tusikie hisia zako kidogo.
Namshukuru Mungu. Hakuna kubwa zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa safari ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Support ambayo tumepata kutoka kwa wadhamini wetu GSM, SportPesa, Azam Media, NIC, mabenki ambayo tumeshirikiana nayo, wote wamekuwa karibu na sisi kuhakikisha tunafikia malengo. Uongozi wangu, makamu wangu wa Rais Arafat, kamati ya utendaji, CEO pamoja na operations team yote, wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kombe la 30 la kwao. Hao ndio watu ambao wametufanya tufike hapa. Hakuna zaidi ya kusema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemwona
Jamani, jamani, jamani. Shwaboy nini tena? Ni raha hiyo. Rais, ni raha, vijana wanafurahi pamoja nawe.
namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiyo ni jambo kubwa, hakuna zaidi. Tunasema asanteni kwa support from every mimi nilijua tu
Vumilia tu, vumilia, ndo raha zimezidi kwa vijana wako.
kabisa. Tuna mchezo leo tuna mchezo mitatu imebaki ya ligi, kitu ambacho ni heshima kwetu kushinda katika ligi ambayo ni moja katika ligi bora Afrika, alafu unashinda game tatu kabla ligi kuisha, ni heshima kubwa sana. Coach Gamondi, technical staff yake, wachezaji, they give 100%. Much respect to everyone, mashabiki, wanachama. Hii ni ya 30 eh?
Ndio.
Tutakuwa na kitu kipya katika hii miaka 30.
Hujavaa, umesahau.
Kuna bana Nixon njoo.
Kibabage, njoo ongea na rais.
Umeona? Hongera sana. Najua una furaha kidogo na huko na maumivu kwa sababu ya Mtibwa, but it's part of life eh? Ni sehemu ya maisha. Sawa. Alafu hii 30 hii ndo kwa mara ya kwanza inafikiwa katika historia ya nchi yetu. Na hizi nyota tatu ni tafsiri sahihi ya makombe 10 kila nyota moja. Kwa hiyo hapa kuna 10 10 10 30.
Usisahau 30 namba yangu.
Tulikuwa tujui maana yake ilikuwa na siri gani?
Pia Kibabage pia ni sehemu ya nani? Ni sehemu pia ya kushangilia. Kwa hiyo hii 30 yake inaleta maana zaidi.
Ndio jezi yake.
Lakini washukuru Mpenja. Ya mmekuwa na msaada mkubwa sana na mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba mnatoa taarifa kwa kila mtu. Hongereni sana. You've done a great job season hii. Haijakwisha season lakini tunawashukuru sana. Kazi kubwa sana.
Asante sana. Ningetamani kujua hizi nyota zina maana gani rais?
Narudia tena. 10 10 10 30 ndio ambayo unaiona hapa.
Mliwaza nini kuweka kitu kama hiki?
Tunataka kupunguza nyota, zitakuwa nyingi sana hapa. Kwa hiyo inakuwa kama abbreviation, kama kifupi cha hizi nyota. Kwa hiyo tatu utaziona na msimu ujao utaziona sehemu.
Sawa, safari ilikuwaje engineer?
Hongera Kibabage.
Engineer kamaliza, Kibabage umetukimbia. Eh?